Siku ya leo nimepata bahati kubwa sana kuweza kufika mkoa wa Ruvuma na kwa mahususi wilaya ya Nyasa katika bandari yetu ya Mbamba Bay, lakini tumepata bahati uongozi wa mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Kanali Thomas ametupatia nafasi ya kuangalia pia miundombinu ya bandari katika ziwa Nyasa, ambayo safari hiyo imetufikisha katika bandari ya Ndumbi kando kando ya ziwa Nyasa. Kazi yetu ni kuendelea kutafuta fursa nje ya nchi ambazo zitakuwa zina manufaa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa nyumbani. Na jambo moja kubwa kabisa ambayo ningependa wadau wote chini ya serikali hii inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha ya kwamba tunakuwa tayari kwa 100% kutumia fursa zote zilizopo za kuutumia ushoroba wa Mtwara. Kiingereza wanasema Mtwara Development Corridor, ambayo ni barabara inayotoka bandari ya Mtwara na inakuja kwa kilomita 822 mpaka bandari ya Mbamba Bay. Huu ushoroba kusini mwa Afrika ndio ushoroba mfupi kuliko shoroba zingine zote. Rai yangu na hapa nazungumza kwa niaba ya serikali, ubalozini, ndugu zetu wa mamlaka ya bandari, ili serikali ivune pesa kwenye ushoroba wa Mtwara, ili serikali iweze kutoa huduma na kupata kodi kutoka nchi nyingine ikiwemo Malawi, Msumbiji na Zambia na Zimbabwe, ni lazima TPA wakimbie na mwendo kasi ule ule unaostahili. Tunayo mipango mikubwa ya kuwezesha usafirishaji wa shehena kubwa, na hapa nazungumzia zaidi ya tani 100,000 ya shehena ya mazao ambayo yatapita hapa na yakipita kwa bandari ya Mtwara ni biashara wilaya ya Nyasa, ni biashara wilaya ya Mbinga, ni biashara wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma na ushoroba wote mpaka tunafika Mtwara. Na Mtwara ni bandari ambayo kwetu sisi inatoa ushindani mkubwa kwa bandari zingine za upande wa kusini mwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa rai yangu tena kwa mamlaka ya bandari kuweka utayari wa 100%. Mpaka sasa hivi huko Malawi tumeshapokea maombi ya watu kuja kujiridhisha juu ya utayari.